Si alimpeleka Kalonzo kwa interview? Ati ndio akuwe running mate yake. Sasa mimi nauliza wewe, mtu ya Kola, mtu amekuunga mkono mara mbili, umesahau jina yake mpaka unampeleka interview. Ehe. Jina yako ni nani? Kalonzo Musyoka. Ehe. Uko na bibi? Eh. Umesoma mpaka darasa ngapi? Ni madharau si madharau jameni? Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Si huyu kitendawili tumkomeshe? Awachane na hii madharau? Ama mnasemaje? Si yako na madharau? Mnasemaje watu wa Kola? Mnasemaje? Tumpeleke nyumbani? Aende nyumbani? Aende nyumbani? Sikizeni. Ndio huyo Kalonzo amemsaidia, amemfanyisha interview. Jina yako nani sijui nini nini. Mwisho, unajua alimwambia nini Kalonzo? Ati ameanguka interview. Sasa mimi nauliza wewe, wakili, senior counsel, anawezaje kuanguka interview? Si ni ukora yake? Haya, Kalonzo ndio huyo tena. Sasa ati saa hizi amemwambia maneno mengine, sijui amemwambia nini. Nasikia Kalonzo tena bado anasaidia. Ati amemwambia 2020, 2032. 2032 ati atamsaidia 2032. Mimi nauliza nyinyi, mtu amekudanganya mara tano, akikudanganya mara ya sita utakubali? Huyu kitendawili anadanganya Kalonzo ama adanganyi Kalonzo? Ile amemwambia Kalonzo ni ukweli ama ni uongo? Si ni uongo? Kama ile tu ya zamani. Ndio mimi nauliza nyinyi, mimi nasimama hapa, hii serikali tunaunda na nyinyi, mimi nitashika mkono Kalonzo nimsaidie kwa sababu amehangaika.